Usalama wenu uko wapi? Je, mmepanda watu watatu, ikitokea barabara zetu hizi ni mbovu, ikitokea dereva ameyumba, mnajishika wapi? Eti wa mama, je, hiyo 300 ikitokea wewe umepata shida, ajali, kwanza tukumbuke kwamba ajali haina kinga, lakini tuna uwezo wa kuikinga. Kabla hatujamwambia kwamba Mungu alipanga, je, wewe ulizingatia? Je, ikitokea hiyo 300 utaweza kupunguza? Umepanda mtu na kilo 80, wa pili ana kilo 90, dereva ana kilo 60, akiyumba ataweza kumudu huo usafiri mnaotumia? Wamama wii, wamama si ndio tunahangaika huko ndani? Si tunawasaidia baba? Haya, sasa umeumia kwa sababu mmeokoa shilingi mia ngapi? 300. Hao watoto nani atawakorogea uji? Wababa wataweza? Yaani wababa mnaweza? Asili ya wanaume awi, asili ya wanaume akishaoa anakuwa mlemavu. Yaani hata maji tu pale kuchota anasema hebu niletee maji hapo. Uongo? Sasa hebu msione 300 kwamba ni kubwa, ni kweli mitaji yetu ni midogo, tunajiganga. Haya, ikitokea sasa mmekutwa mnataka kukamatwa na askari, ndio boda anachochora. Usalama uko wapi? Mmebebana watu watatu, utashika nani? Akifanya hivi wa nyuma uko wapi? Akifanya ya pili, watu wa pili na wewe hauna. Usalama wenu uko wapi? Kwa hiyo mnapofanya kitu angalieni na madhara. Madhara yatakayotokea endapo ajali imetokea kwa watu, kwa mtu mmoja na yaani dereva na abiria wake, madhara yake sio makubwa kama mkipanda watu watatu. Uongo? Lakini na nyinyi maafisa usafirishaji, ni kweli mambo ni magumu, mafuta yamepanda. Hivi ukishakamatwa umepakia watu watatu, utaanza na hilo la nini, mishkaki, utakuja na helmet, tutakukagua na mengine, bado utakuwa umepoteza na muda wako. Tunaelewana? Yaani yale ya haraka haraka, helmet, mishkaki, sijui tutakukagua na hayo mengine. Muda ule wa kwanza pande pande umeshapoteza. Ni sawa ulibeba kwa 700 700, hiyo 300 uliyoisamehe, huoni kama inakupotezea muda? Faini moja shilingi 10,000, uandikiwe makosa matatu asubuhi hii, wewe kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Hebu tuone huruma, tujionee sisi wenyewe huruma. 10,000 hiyo unayoandikiwa faini haiendi kwa askari, askari haingii kitu chochote kule. Vipi kama hiyo 10,000 ungelienda kununua mboga kitoweo ukapelekea familia? Sina shukuru, inakuombea dua. Tunaelewana maafisa usafirishaji? Umetaka kukamatwa katika purukushani, umeenda umeanguka, utaanza kujiuguza, familia yako nani ataitunza? Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha, hebu basi niwaombe mwache kupanda mishkaki. Sawa mama? Yaani mnaangaliaga mnafanya hivi, uko kwenye boda hivi, alafu na mwingine beseni lake ameweka hivi, yaani wa nyuma ameweka hivi, anayefuatia naye ameweka hivi. Unashikiliaje? Eti wa mama, unashikiliaje? Kwa hiyo usalama wenu unakuwa ni mdogo. Najua maisha ni magumu, lakini tunafanyaje? Lakini afya zetu kwanza. Ukishakuwa na afya njema, huo ni utajiri tosha. Pesa zinatafutwa.